Nimetoka kumsikiliza dada Aggy hapo alivyokuwa anaongea, lakini nafikiri inawezekana ni kwamba labda hana taarifa za nyuma ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusu klabu yetu.
Semaje? Ndio,
Ishu ya usajili wa wanachama inasemekana ilistopishwa na mwekezaji kwa sababu ya kusubiri transformation, right?
ndio.
Kwa hiyo walivyokuwa wanasubiri transformation mpaka leo, yeye ndiye aliyesimamisha hilo, kwa sababu yeye anahitaji mfumo mzuri. Baada ya transformation atakuwa na mfumo wake mzuri wa kusajili wanachama ili ile pesa ambayo itapatikana au hesabu yoyote ili iwe vizuri kwenye mfumo ambao anataka yeye kama mwekezaji. So kwa ambacho nakifahamu mimi, sio Simba, sio viongozi, ni mwekezaji.
Sasa KIMARO, KIMARO, samani kabla hujaendelea, tunaweka sawa pia.
Unajua changamoto ambayo naam.
Kama mwekezaji alikuwa anataka mfumo mzuri baada ya mfumo huu kukamilika, transformation kukamilika, kwa nini asingeacha tu kwanza watu waendelee na mfumo huo uliokuwepo, wanachama waongezeke, ili transformation itakapokamilika mkutane kwenye mkutano mkuu aseme sasa tumesitisha rasmi mfumo uliokuwepo na kuja na mfumo mpya kwa sababu transformation imekamilika.
Transformation. Yes.
Kwa sababu transformation hii inaonekana kukamilika kwake ni kama kitendawili, sio leo wala kesho.
Kwa uelewa wangu mdogo ambacho nimekielewa mimi ni kwamba mwekezaji anatamani kuanza kwa sababu unajua wanachama hai wa Simba sasa hivi hawafiki hata 3,000 4,000. Yaani naweza nikagaranti hicho kitu. So anachotamani yeye mwekezaji ni kuanza, kwa sababu ukisema tuwasajili wengine kwa sasa hivi ina maana unaweza ukapata wengi sana wakafika 10,000 15,000, then yeye akija na mfumo mpya hatopata wale ambao yeye alikuwa anahitaji namba kubwa ambao alikuwa anahitaji yeye. Labda akitaka kuja kuanza yeye, ina maana sasa acancel tena wale ambao walikuwa wamesajiliwa. Sijui kama ina make sense hiyo Mr. Hayo.
Of course na unajenga hoja na kuelewa, ndio.
Yeah, kwa sababu ndio kubwa, ndio inawezekana ni kwa sababu anahitaji kuanza kitu kipya. Understand? Kwa sasa changamoto ambayo sisi tunayo mashabiki wengi wa Simba kubwa, tunakuwa tuna blame zaidi viongozi wetu, mwekezaji, kwa sababu tunaamini anaweka pale pesa, anafanya kitu kizuri. Kuna delay kubwa nyingine ambayo ipo kwa upande wa mwekezaji, hata kwenye upande labda ni kwa sababu tu leo mnaongelea habari ya wanachama, hata kwenye issue za usajili, ni kwa sababu siwezi nikaongea, mwezi mkaniruhusu hapa, ila ningewaambia kitu kidogo sana ambacho kinasababisha hata changamoto hii tunaipata Simba ya kulia miaka 4 mfululizo.
Sema tu, sema tu, sema tu.
Mimi ukiniuliza naweza nikakwambia nini ni mwekezaji vile vile.
Sema tu.
Nikuongezea hapo kidogo Mr. Juma.
Ndio.
Usajili wa Simba miaka yote tumelalamika. Tunalalamika kwa sababu unaambiwa mchezaji fulani anatakiwa na Simba, lakini baada ya wiki mbili tatu unaambiwa yule mchezaji sio tena wa Simba. Ni kwa nini? Kwa sababu wenzetu, ukiongelea upande wa pili, wao decision makers wapo very close, ni watu wawili tu. Unaweza ukasema wana bodi ya wakurugenzi, lakini decision makers ni watu wawili. Sisi decision makers ni bodi yetu ikae, bodi ikijadili, unampata mwekezaji ambaye yuko Dubai, mwanze mpaka yeye akubali aridhie. Mwekezaji hayupo karibu na timu, lakini mashabiki wa Simba ukiwaambia habari ya Mo hawezi kukuelewa. Mashabiki wa Simba wengi wanaamini Mo ndo kila kitu, so ile inatuumiza kwenye sajili nyingi za misimu yote.
Kwa hiyo
Hata sasa hivi nikikwambia sajili nyingi tumeshapotea kwa ajili hiyo.
alipaswa kuwepo karibu.
Awe karibu, sio karibu kwamba awe Bunju au whatever. Mimi nachokiona Mo hayupo karibu na timu, lakini kwa sababu ni tajiri, tajiri siku zote tunakuwa waoga. Ndio ilivyo hata kwa maisha ya kawaida majumbani kwetu, akosei, right? So kwa mimi nachoamini tunahitaji ukaribu zaidi wa mwekezaji karibu.
Sasa ili ndio. Mnahitaji ukaribu, mnahitaji ukaribu au mnahitaji mfumo mzuri?
Bila hivyo Simba ni miaka 4 itaendelea kupotea. Mfumo mzuri ambao yeye mwenyewe kama mwekezaji atauweka, ambao hautokuwa unamhitaji zaidi yeye kuwa karibu, lakini yeye atakuwa ameutengeneza decision makers ambao wapo karibu na timu. Sio kila siku mnamkimbilia Mangungu. Mangungu ni mfungu wa kikao jamani, mmeambiwa mara nyingi. Mangungu sio mtu wa kutoa decision kama mkamsajili fulani, hahusiki huko. Ni Mo mpaka itoke pesa. Unajua ukiangalia GSM au whatever hao ambao wako upande mwingine, wao decision makers ni engineer na mwenzie wanaamua. Tunapoteza wachezaji wengi wakubwa kwa sababu hiyo, lakini watu wengi ukiwauliza hawezi kukubali hicho kitu.
Sasa tulichokuwa tunajadili hapa, ongezeko la wanachama, wewe msimamo wako ni upi? Muendelee tu kuanza hivi hivi?
Msimamo wangu ni mwekezaji akubali, au hata kama na hiyo mfumo mpya wa wanachama basi au introduce sasa hivi huo mfumo wake, then transformation ikiendelea taratibu, lakini huo mfumo wake au introduce sasa hivi. Mashabiki wengi wa Simba sio wanachama na ni watu wakubwa wa mashabiki, unakuta kabisa wanasafiri na timu, lakini ukiwauliza kadi ya wanachama hawana. Hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza mno pia.
Basi KIMARO, sasa hapo nimeelewa hoja yako kwamba wakati huu process hii ya transformation inaendelea, basi huu mfumo uje muendelee nao pia.
Yes. Yes. Exactly, yeah.
Okay, asante sana.
Ndio kitu kikubwa ambacho tunakihitaji kwa viongozi wetu, lakini tukiendelea kumlaumu Mangungu na wenzie tunakosea. Transformation ndio sababu mpaka leo mashabiki wa Simba hawajaingizwa kwenye wanachama, kwa sababu mwekezaji anahitaji mfumo wake autengeneze. Simple.
Asante sana kwa mawazo yako mazuri, tumekupokea.
Nashukuru.